Yo, yo, quality street music, young street niggas, Badi Bama, all the way from Masai Gang, au sio? Niko na Mnazi TV, freestyle now. Yo, eyo na freestyle ndani ya Mnazi TV. Cheki muni nimeshine ting tapating kwa za juu mpaka chini. Shingoni madini, necklace tanambia nini, mkononi na bracelet. Cheki navyo shine, Mnazi TV, ebana.
Mavitu yamekaa poa kinoma noma, big time sana kwako kuendelea kuwa na sisi Mnazi TV. Mimi naitwa Inki Murano, exclusive interview nyingine bana, tunakusogezea kutokea A Town A City Arusha, ambapo game linafanyika AUG, watu wanafanya kwao. 2024 tukutane kule, si ndio? Tuko na Badi Bama, what's good bana, huyo OG.
Oji maniga.
Maisha yanaenda vipi?
Kama ni unyama ni jana bless nini hapa 2024 hapa tumekutana tena. Yeah.
2023 ilikuwa na mambo mengi naamini, na kwa Badi Bama ilikuwa vipi wewe?
Ya, kwa Badi Bama ilikuwa ina changamoto pia, ilikuwa na faida pia kwa sababu changamoto zipo kila siku. Kwa hiyo ilikuwa na faida pia kwa sababu mwaka jana nilizindua EP, niliachia EP yangu. Ya, ina nyimbo kama 5 hivi. Ya, kwa hiyo ni mwaka ambao nilifanya kitu, kuona mwaka huu nataka nifanye kitu. Ya man.
Kama uliwekeza nguvu fulani kwenye muziki wako?
Ya, niliwekeza kitu fulani hivi na watu wakasupport, kwa hiyo ni nawekeza tena mwaka huu. Ya man.
Wakati mwaka unaanza, kuna walikuwa wanasema bana, mimi mwaka 2024 mambo ya mahusiano mimi pembeni kabisa, sitaki hizo maswala wala nini. 2023 kwako mahusiano yalikaa vipi mwanangu?
Mahusiano, mimi na mahusiano na mziki tu. Sijui mahusiano gani ulikuwa unaongelea sasa hapo. Maana
Mahusiano ya kimapenzi, bebe kali nini?
ya bebe kali zipo nini, sema ndo vile sasa hivi hatufocus nazo au ni vile sana. Ya.
Unataka kuniambia bwana Badi Bama yeye single boy?
Ya, mimi ni single boy sasa hivi. Ya, sasa hivi sina baby nini.
Kitu gani ambacho unaamua kufocus na muziki na mahusiano pembeni? Kwa nini hapo? Ushakutana na tukio labda nini?
Ya, nishakutana tukio mimi na mtoto, sio kama mahusiano sio kivile na mtoto nini, sema ndo vile. Sasa hivi nimekaushia kwanza piskali nini zipo nini nini. Sasa hivi na focus na muziki. Ya man.
Tukio gani kubwa ambalo ushakutana nalo kwenye mahusiano mwanangu?
Da, oya, mimi nishakaa kwanza na demu wa mshikaji wangu nini. Yaani sijui nikwambiaje mshikaji wangu, nishakaa na demu wa msela wangu nini, kaonekana kama ni demu wangu kwanza, picha linaanza nini. Urafiki nini, sijai hata kudinya design nini, lakini kwenye 1 na 2 nini yule manzi alipata mimba ya msela. Msela mwenyewe akaikataa, ni mpaka sasa hivi nini kama mtoto yeye bado haamini kama ni wa kwake, anajuaga ni wangu nini. Yaani kutokana na mazingira yani ni 1 na 2, si unajua? Yeah.
Sema hiyo ilikufundisha nini wewe binafsi?
Imenifundisha nini vitu fulani kwa sababu pia nilikuwa na moyo wa kuvumilia. Yeah, niliweza kukaa na yule shemeji yangu nini, japo alikuwa naye ananitega kwenye 1 na 2, lakini sema ndo vile kwa sababu ya heshima ya mwanangu nini. Yeah, mimi nikaendelea kuboresha kiivo, yani kwamba na respect tu. Yeah.
Hivi Badi Bama tunamfahamu kama mmoja kati ya wasanii kutokea Masai Gang.
Yeah man. Yeah, natoka Masai Gang pale. Yeah, mimi ni msanii kutoka Masai Gang pale. Tupo wasanii kadhaa pale nikiwepo na mimi. Yeah man.
Sema noma sana, nakubali. Na kuna moja kati ya niliona ni trending ilitembea sana, tuliona pale kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Joe Devi pale Maokoto nini.
Yeah man, yeah, si unajua watoto wa baba tulibarikiwa pale.
Ule mpunga ilikuwaje pale? Mgawanyo, mpitisho nini? Na ilikuwaje?
Ya, ile tulifanya kitu, si unajua kwa nabii mkuu ukifanya kitu ndio unapata kitu. Ya, kwa hiyo tulifanya kitu kikawa kikubwa. Tukapewa kishimba kile pale, tukapewa na vifaa vya studio nini, tukagawana kama mitaji kama vijana, maana tulikuwa tuko wengi kama team. Yeah.
Kwa hiyo the family mkasema mweke mtaji.
Yeah man, tukaweka mitaji, kila mtu akapewa mtaji wake, maana kila mtu alitaka kujiendesha vile anavyotaka, na mfuko wa gang pia tukaweka. Kwa hiyo yani tulifanya hivyo yani, sababu ni hela nyingi ambayo ilitoka kama milioni 12. Yeah.
Noma sana, nakumbuka mlikuwa wengi pale, kulikuwa na wasanii kibao sana. Baadaye tukasikia kuna wengine wanaanza kuacha njia mzee.
Yeah. Kuna wasanii kadhaa wameacha njia, ndio maana nakwambia sasa hivi tumebaki wasanii kadhaa yani. Yeah.
Nini? Mbona inahusishwa kwamba pesa ndio ilileta mambo yote?
Sio pesa, pesa ni pesa ni pesa tu. Lakini unajua unatakiwa mtu ujitambue. Ya, kwa kama utakosa kujitambua nini na kujiheshimu na kuheshimu watu, kuheshimu kazi, kwa hiyo huwezi fanikiwa, huwezi toboa, yani sehemu yoyote ile, hata wewe unafanya nini. Yani lazima ufuate tu itikeli. Ya man.
Hivi safari yako mpaka kukutana na Masai Gang ilikuwaje pale?
Da, oya. Mimi nilikuwa niende da kwanza, picha linaanza yani.
Siku hiyo nataka ndo niondoke sasa niende Dar, nimefika stendi. Akili ikabadilika, ikaniambia wewe ulipanga kwenda Arusha. Sababu nilishia kuplani pia kuja Dar.
Hapo ulikuwa wapi hapo?
Nipo Kondoa hapo. Sababu nilienda Kondoa pale kufuatilia viti vyangu, mimi niliskuli pale. Yeah. Kwa hiyo wakati niko na skuti pale nini nikaa nafikiria sasa niende Chuga, niende Dar. Siku naondoka naenda stand, nimefika pale nakata tiketi. Kabla sijakata kwanza tiketi nafikiria ni kati ya Arusha au ni kati ya Dar. Nikajikuta nimekata ya Arusha. Tarehe 29 mwezi wa pili mwaka jana ndio nimekuja Chuga hapa. Tarehe 30 geng likawa linatambulishwa. Kwa hiyo ni kama bahati, yani nilikuja nikakutana na wanangu walionipokea wanatambulishwa kama gang na mimi nikatambulishwa kama msanii wa gang bila kujua kama ni msanii au ni nini. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati pia. Yeah man.
That's true. By the way, project zako tayari tunaziona kama EP ambayo umetoka kuiachia siku so nyingi. Ila mwenendo wa kuachilia kazi pale umekaa vipi kwa Masai Gang? Na kama Badibama binafsi wewe una utawala kusema kwamba mimi project zangu naachia hivi, au kuna nini ambacho kinawalead kuachia kazi zenu?
Ya kwa sasa hivi wasanii tuko wengi, ila kwa sasa hivi nimepewa nafasi mimi ya kunipush, yani wananipush mimi kwanza kwa muda fulani. Kwa hiyo soon nitaanza kuachia vitu vikiwa chini ya Masai Gang yani. Yeah.
Na tunaona wasanii wengi tu kwenye makundi. Pale ni kundi ama ni family?
Ile ni family, ni kundi pia. Yeah, ile ni family pia ni kundi, kwa sababu kuna wasanii ambao ni wapo wamesaini kabisa, nikiwemo na mimi. Wamesaini kabisa Masai Record, na kuna wasanii ambao wapo kama wasanii wa gang. Yeah.
Kilichofanya watoke wale ambao walikuwa pamoja nanyi hakiwezi kufanya baadaye tukaona Badibama yupo nje pale.
Hapana. Najitahidi yani kuheshimu misingi.
Sema mitonyo ndio inasemekana kwamba waga ndio mwisho wa siku lazima pale.
Ya, mbona mimi mwenyewe nilikuwepo na hao ambao wametoka, kwa hiyo ni kujitambua tu. Mitonyo sio sababu, mitonyo ipo inatafutwa, ni kukomaa, kukaza, yani hivyo, yani kujitambua tu kunahitajika kwenye ofisi. Unaweza ukapewa hela kibao na zikaisha, bado ukasema tena unaonewa.
Sema sababu ilikuwa na mtonyo wale machalio katoka.
Sijui wenyewe, labda waliona hawaendi game. Unajua ukiwa ndani ya kitu kuna vitu unakuwa uvioni, ila ukitoka ndo unaona mbona pale ndo nilikuwa nastahili. Kwa hiyo sasa hivi naona kuna kitu wanakiona baada ya kuwa nje pale. Mimi sioni kama ni hela ndo iliwatoa pale. Mimi naona ni wenyewe tamaa zao, labda tu kuona labda ngoja tutoke kwanza tuone inakuwaje.
Unapita ile watu wasanii wa Jodevi, wasanii wa Jodevi ile.
Ya zile tumezizoea, maana ni tunajulikana, yani huwezi jificha, yani sehemu yote ukipita, watoto wa Jodevi. Sasa hivi mpaka wanatujua, yule Badibama yule. Kwa hiyo hivyo yani sisi tunashukuru tu jamani.
Mionekano ileti maswali mengi kwamba vile.
Mionekano utata, sema si mwisho wa siku tuna represent, si ni wasanii, inabidi tu tuwaelekeze ambao hawaelewi. Si ni maartist, tuna ma-account yapo mitandaoni humo, kuna sehemu kibao zinatufahamu kama wasanii. Kwa hiyo kama hatujui ndo anatakiwa tutumie muda huo kutujua sasa. Asishangae na mionekano. Kusuka watu wanasuka, watu wanavaa vipuli. Ya, ndo maisha ya kisanii hayo.
Kwa hiyo yani pale kwa mfano katika moja kati ya kitu ambacho nakumbuka wakati umeenda ibadani afu mtu akakucomment kutokana na muonekano wako na pale umetoka ibadani.
Alafu huwezi amini sasa mimi pale ni vile ibadani, yani siku ya kwanza naenda tu watu walipenda muonekano wangu yani, kwa sababu nilienda nimekula msuko nini afu nimepoa kama unavyoniona nini, si unajua zile. Kwa hiyo yani pale mionekano haijalishi, yani ndo wanapenda kwanza ukija umesuka. Yani ukija kwa style ya tofauti, sio uje kama unaenda ibadani umevaa sijui suti fulani, sijui shati la kitenge, yani hamna, wewe njoo poa. Kula vipensi nini baridi. Yani kula vipileti zako baridi. Yani wewe uhakika.
By the way, game imekaa vipi sasa hivi?
Game ndo tunaisongesha sasa hivi, kuna mikataba tuna sign soon hapa. Ya kwa game nadhani mwaka huu mwaka wa mapambano zaidi yani. Ya dunia inachafuka mwaka huu. Ya man.
Project tumeshaziachia EP tayari tuko nayo hewani, inapatikana wapi by the way?
Ya EP inapatikana Audiomack. Ya na kuna video ambayo nimeziachia pia ziko YouTube pale ambazo zipo ngoma zipo kwenye EP Audiomack pale like. Ya kwa hivyo yani vitu vinaondoka yani. Ya.
Tuendelee kuona tu mambo inaenda vipi.
Ya man, tuangalie tu Badibama anakuja na nini tena hii hapa hii 2024.
Sema moja kati ya kitu ambacho waga kinasadikika sana kwa wasanii ambao wanajitafuta kutaka tobo la kutoka bana ni mahusiano na baby mama nini mjini wenye majina kwa ajili ya kupata promo.
Ya hiyo ipo hivyo kwa wasanii baadhi. Lakini mimi sijakiangalia hicho, kama atatokea Ananikubali na mimi namkubali na anaweza kunisupport baridi yani, kwa sababu mimi na talent na anaiona, sio talent ya kulazimisha. Haijifichi yani, mwenyewe unaona huyu anahitajika support. Hivyo yani.
Haja kutokea katika moja kati ya show kama msanii akatokea baby mama nini na mkwanja wake amekuelewa anatamani awekeze labda?
Ishatokea ya washikaji wawili, sema walishindwa kuelewana yani, wakagombana. Ishatokea washikaji anataka kunimanage lakini hawakuelewana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo yani na yeye ndo nataka niweke sasa mazingira sawa. Yeah.
Oh yeah, by the way umeshawahi kuingia kwenye mahusiano labda na mwanamke ambaye amekuzidi umri, pesa nini?
Kitambo sana yani, ishaingia ya.
Ilikuwaje na penzi ilikuwaje?
Uhakika ni mapenzi, si unajua miaka ni namba tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na enjoy kwenye mapenzi na enjoy life, na pia alinifunza vitu fulani kwa sababu alinizidi age. Kwa hiyo hivyo yani.
Ilikuwa ni darasa.
Ya, alikuwa ni darasa. Si unajua tena sugar mami kadata kwa mnyama.
Ugumu gani ilikuwepo pale?
Ugumu ulikuwa, unajua nilikuwa natoka naye sometimes tunaingia maklabu nini, wanangu walikuwa wananicheka sana nini kwa sababu mimi nilikuwa chali nini, inaonekana ile dogo dogo center, si unajua. Lakini kibabe nini ile tunaishi. Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo sada noma sana.
Yeah.
2024 hapa by the way tuambie bana tunafanya nini? Tumeanza na EP hapo mwisho wa mwaka 2023 na tutegemee nini mwaka huu hapa?
Yeah, 2024 kwanza nadhani mwezi wa pili nitachia chupa hapo. Yeah, nitachia chupa moja kali sana. Soon tu yani fans wangu wanaonisupport nini, yani wakae tayari yani kwamba soon tunaachia jiwe afu ndo tunaanza kuichafua dunia yani. Si unajua? Yeah, tunapita nao yani kwamba ile kwamba sisi tunafanya yani kama kufanya tunafanya sana, tatizo ni wao wanatuchanganya. Yeah man.
Uishi maisha gani ya utotoni ambayo ukikumbuka unasema da noma sana hii?
Da oya, maisha fulani hivi. So mimi nimeishi thug life sana mwanangu. Na story yani story kubwa sana yani. Kuna maisha fulani mimi nimeishi, yani mimi nimelelewa maisha fulani ya kiuni sana yani. Nashindwa mpaka hata kukuelezea design. Da, oya bro, ni story fulani hivi unajua. So serious, ni story fulani ya kibabe sana. Ni pengine hata tusingeonana hapa. Si unajua? Sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa naishi na namba chafu, si unajua? Kwa hiyo ni da lifestyle ya kibabe sana, ni wanangu wamepotea nini, si unajua? Kwa hiyo ni mwisho wa siku mimi naamua ni stiki kwenye maisha yangu ya muziki kwa sababu ndo kitu ndo talent yani ambayo ninayo. Kwa sababu mimi nimeanza kufanya hii kitu 2008 school. Yeah, kwa hiyo ni kitambo yani na hii kitu na passion na muziki. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi yapo kwenye muziki, sitaki kukumbuka tena maisha yaliyopita nyuma. Yeah man.
Life kama life, maisha kama maisha, unatafsiri kwa neno moja tu, unatafsiri vipi?
Maisha. Yeah, maisha mimi natafsiri maisha ni darasa sana kwa mtu ambaye anajitambua. Yeah. Akiangalia yani jinsi watu wanavyoishi, nadhani kuna kitu atakipata kikubwa sana kama anajitambua na anajitahidi kusikiliza watu. Yeah, watu tofauti tofauti. Kwa hiyo maisha yana changamoto fulani. Yeah.
Bado big time sana. Mimi nashukuru sana, exclusive tutapiga wakati mwingine tena. Mimi naitwa Inki Murano bana, nyuma ya kamera ni Big Major. Exclusive zingine unaendelea kuzifuatilia hapa hapa kupitia Mnazi TV. TikTok tunapatikana pia kama Mnazi TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Enjoy.